Nilipochoka, wewe Baba, wewe tu uliutia nguvu. Nilipokuwa nimechoka, ulinishika.
Nikamuuliza mama yule, mama, imekuwaje? Akasema, mchungaji, mimi mume wangu alikuwa amesafiri ameondoka. Usiku nikaota mtu anakuja kulala na mimi kitandani. Mchungaji, nikaota mtu anakuja kulala na mimi kitandani. Ulimuona? Sikumuona kichwani, nilimuona mwili tu. Nikashangaa, mchungaji, nimetunga mimba. Nawaambia watu, jamani, mimba hii mume wangu hakuwepo, hawakuniamini. Akatunga mimba kwa kukutana na mtu kimwili ndotoni. Usifikiri tu kwamba ni ndoto tu, sio ndoto, ni jambo linafanyika. Nitakueleza kidogo kwa nini linafanyika, faida yake ni nini. Huyo mama alipokuja kuzaa, akazaa kitoto kichwa nyani, mwili mtu, ukikaona kanaangalia kama karoboti. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninajilinda na mashambulizi yote ya ndotoni kwa jina la Yesu. Ninakataa kabisa mtu yeyote aliye na nia kunifanyia mambo yoyote ndotoni kwa damu ya mwanakondoo, namrudishia yeye kwa damu ya Yesu. Baada ya muda huyu mama katoto kakakua nyani kabisa. Sasa akasafiri mume wake tena, yule bwana wa ndotoni akaja tena, mama akazaa tena kichwa nyani tena na katatu. Akaja kanisani kwetu, sasa amevibeba vyote vitatu. Mungu wangu we! Ndiyo siku ambayo niliona nimeombea kitu ambacho hakipo kabisa. Maana sasa naombaje sasa? Labda useme kwa jina la Yesu uwe mtu. Yaani ukiviangalia unashangaa, lakini ametunga mimba ndotoni. Sasa maana yake ni nini sasa? Kulishwa chakula ndotoni, anayekulisha anajaribu kuimarisha tatizo ulilonalo. Kama unaharibu mimba, anaimarisha uendelee kuharibu mimba. Kama huu unaumwa magonjwa ya moyo, anaimarisha uendelee kuumwa magonjwa ya moyo. Kama huwa unazaa watoto waliokufa, anaimarisha uendelee kuzaa watoto waliokufa. Kama ulikuwa una tatizo fulani, unapolishwa chakula ndotoni, tatizo linaendelea kuimarishwa. Sio kwamba umeota, unalishwa. Wanajua kabisa kama ukitaka ushetani uwe imara kwa mtu, kula nyama ya mtu. Ndiyo maana wachawi wanapokula nyama ya mtu, uchawi wako unakuwa imara. Wanasema ukitaka huyu dada asiombe, ukitaka awe na ushetani, mlishe nyama ndotoni. Huwezi kuomba. Unapoanza kulishwa nyama, unalishwa nyama, unashangaa roho ya kuomba inafifia, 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 unashangaa kwisha. Hivyo hivyo na kuota ndoto za kukutana na mtu ndotoni, mmelala na mtu kitandani. Biblia inasema aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Unapoota ndoto, kuna mtu anakutana kimwili na wewe ndotoni, ina maana ule ushetani wake anahamishia kwako. Ushetani wote anahamishia kwako. Ukiamka asubuhi umechoka. Kama ni ndoa inaanza kuwa na matatizo. Kama ni biashara inaanza kuwa na matatizo, ameimarisha ushetani. Kama ni kazi inaanza kuwa na matatizo, ameimarisha ushetani. Kama ni safari inaanza kuwa na matatizo, ameimarisha ushetani. Sasa inawezekana shida yako ulionayo ilianzia ndotoni, ama umelishwa ndotoni, ama kwenye ndoto umekutana kimwili na mtu bila kujua. Lakini jambo hili ni kweli, sio kwamba umeota. Ni wakati ulipokuwa umelala, mwili wako ulikuwa umeparalyze, umelala, Lakini roho yako ilikuwa inaona kuna watu wanakuja kuchezea mwili wako. Hata kama umeokoka, unapolala bila kuomba, wanaweza wakaja wakachezea mwili wako. Wathesalonike wa pili sura ya 2 na mstari wa 19. Mstari wa 18 na wa 19. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 18 na wa 19. Paulo anasema, naam, mimi Paulo nalitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani akatuzuia. Unaona, Paulo, Yesu anafufuka, anamwambia Petro, Petro, shetani atawapepeta kama ngano, nimekuombea wewe ili uwatie moyo wenzako. Kitabu cha Ufunuo anasema baadhi yenu shetani atawatia gerezani. Unaona, shetani anaweza kutia mtu gerezani, anaweza kupepeta kama ngano. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Anakaa mahali lakini shetani anakaa pale. Kwa shetani, wachawi wakiona wamekushindwa kabisa. Sikiliza vizuri, anayekulisha nyama ndotoni ameshindwa kukuua kwa sababu una nguvu fulani rohoni. Anayekuja kuingilia usiku ukiwa umelala ameshindwa kukuua kwa sababu una nguvu fulani za rohoni. Sasa ili akutie udhaifu, anataka uwe dhaifu kwanza, anaanza kukulisha. Unaanza kukulisha kwenye ndoto, unasikia unakula. Unapoona unakula kwenye ndoto hujashinda bado. Unapoona kwenye ndoto anakuja kukulisha, umekataa, umesema hapana, hapana, maana yake roho yako iko sawa. Unapoona kwenye ndoto anakuja akutane kimwili na wewe, na kwenye ndoto unamwambia hapana, maana yake roho yako iko vizuri. Lakini kama unaona kwenye ndoto anakuja anafanikiwa, umekula jana, umekula juzi, umelala naye jana, yani unaendelea, maana yake uko kwenye hatari. Wanaendelea kufanya uwe dhaifu na kuwa dhaifu na kuwa dhaifu na kuwa dhaifu. Baadaye huwezi kuomba tena, baadaye huwezi kuomba tena, ushetani unaimarishwa. Hebu sema leo kwa jina la Yesu, ninakataa kabisa kulishwa chakula ndotoni nikiwa nimelala, kwa jina la Yesu. Na kama kuna mtu yeyote, ndugu wa karibu, amekopa nyama kwa wachawi wenzake ili anilipe mimi, ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa, nakataa, nakataa, nakataa. Kwa hiyo inawezekana mtu kaamua, mtieni udhaifu ule. Huyo mtu ana nguvu sana, wanaanza kulisha polepole, unaanza kulisha polepole, unaanza kulisha polepole, au unaweza kulala unaingiliwa polepole, taratibu tunaanza, taratibu inaanza, unasema ni jini mahaba. Usidanganywe, usidanganywe, ni shehe huyo, ni mtu. Anaambia tu jini mahaba, ni mtu. Anageuza umbo lake, yeye lengo lake akuue, lakini ameshashindwa. Anaona nimuingizie kwanza ushetani ili awe dhaifu wa kuomba. Unaanza kuwa dhaifu wa kuomba, dhaifu wa kuomba, dhaifu wa kuomba, dhaifu wa kuomba. Ulikuwa unaomba, huwezi kukesha tena. Ukifunga unasikia mwili unatetemeka. Unasikia yani zamani nilikuwa mfungaji, leo huwezi. Nilikuwa na kesha, leo huwezi. Ukisoma gazeti unaweza kusoma mpaka asubuhi. Ukisoma Biblia unalala immediately. Mtu mmoja kule Japani, Mjapani kaniambia, mchungaji, sipati usingizi. Nikamwambia soma Biblia. Yaani shetani hapendi watu wasome Biblia. Ukisoma Biblia tu unakuwa kama umemeza Piriton. Unalala. Ukisoma gazeti la Uwazi unasoma mpaka asubuhi. Kwa nini? Udhaifu unawekewa, udhaifu unawekewa, udhaifu unawekewa. Kwa hiyo kuna watu wagonjwa wana matatizo kwa sababu ya kuendelea kulishwa. Kuna wengine wagonjwa kwa sababu yule mama yako, mjomba wako alikopa kwa watu.
Wale watu wanasema Bwana lazima afe. Unakumbuka vizuri kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, siku moja Paulo alikuwa mahakamani na watu wakasema, wanaume 40 wakasema hatutakula wala hatutakunywa mpaka tumuue Paulo. Yaani ni mtumishi wa Mungu, ni mtume. Wakasema hatutakula wala hatutakunywa mpaka tumuue Paulo. Wameapa kwa kiapo, hawatakula hawatakunywa mpaka wamuue Paulo. Unaona, kumbe watu wanaweza kuapa. Wanaona mama yako, ndugu yako, shangazi yako, mjomba wako, babu mdogo, bibi mdogo, dada amekula vya kwao, amewambia Bwana, mimi Bwana tuleni huyu wetu, maana mimi nimeona uchawi wangu umeanza kuishaisha jamani, na mimi sina mtu wa kutoa kabisa, yani sina kabisa jamani, uchawi wangu umeanza kufifia fifia, sina mtu wa kutoa jamani, inakuwaje? Nisaidieni jamani, tule huyu mwanenu. Wanakula, wanamwambia mwezi wa 4 na wewe. Bahati mbaya wewe uliokoka ukiwa mliwa mtarajiwa, ukakutana na Yesu pale. Kwa hiyo wale wachawi wanasema Bwana, haiwezekani, tutakukuruka naye tu, pamoja na kwamba ameokoka, tutakukuruka naye tu. Ndiyo maana vita ulionayo kwa sababu ni ya deni. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakataa kabisa mtu yeyote kwenye ukoo, kwenye familia au mahala popote aliyenikopea vitu, kwa jina la Yesu ninakataa. Unajua, mtu mchawi anapokopa vitu, kuna wachawi wengine wako hivi, anawaambia jamani, nitawapa mwanangu, alafu ikifika siku ya kuwapa anakataa. Bwana hapana bwana. Unajua wachawi ni watu na wao wanaona huruma kama binadamu. Anasema hapana jamani, siwezi kuua mwanangu mimi, hapana, nimebakiza mmoja tu. Wachawi wanaanza kumshambulia yeye, anaanza kuwa mgonjwa. Huyo mama anaanza kuwa mgonjwa. Unaweza kumwona kwenye familia yenu mtu mgonjwa wa muda mrefu, mnawaza jamani, huyu mama ni mgonjwa kweli, kumbe sio kwamba ni ugonjwa. Yule mtu alitakiwa kutoa, mtu akakataa kutoa, wanamshambulia ili wamuue, wanamtia udhaifu, anakuwa mdhaifu sana, anakuwa mgonjwa, yani mdhaifu, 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 mdhaifu. Wanakuja wanamwambia unatoa hutoi? Jamani sitoi. Unatoa hutoi? Jamani sitoi. Unatoa hutoi? Akizofika kabisa, kuna wakati anabadilisha mawazo, anaona jamani, nimeamua nitoe. Akisema tunaamua kutoa, anapona muda huo huo. Ndiyo maana kwenye familia unamuona mtu anaumwa muda mrefu, akipata nafuu tu, kuna mtu anafariki kwenye familia. Yaani mkimwona tu, jamani, mgonjwa wetu alikuwa hali leo, yani maajabu, katoka kala, kanywa na uji wa ulezi, yani kakaa, baada ya siku 4 anaondoka mtu, kwa sababu kanajua kwamba kamepona. Inawezekana kwenye ukoo wenu au kwenye familia yenu kuna mtu, hebu sema kwa jina la Yesu, mtu yeyote ndani ya familia yetu ambaye amekopa, anataka kumtoa mtu, kwa damu ya Yesu namrudishia yeye, kwa jina la Yesu namrudishia yeye. Mtu yeyote aliyekopa chakula cha kichawi kwa jina langu namrudishia yeye, kwa damu ya Yesu namrudishia yeye. Ninakataa kuanzia leo kulishwa chakula ndotoni kwa damu ya Yesu. Ninakataa, nakataa, nakataa kwa damu ya Yesu. Nyama ya mtu, damu ya mtu ni uhai wa mtu. Unapoendelea kulishwa, uhai wa kishetani unaimarika ndani yako, na unashangaa unaanza kupatwa na matatizo ambayo si ya kawaida. Narudia tena, kama ukisahau, mtu alikuwa amekopa kabla hujaokoka. Kabla hujaokoka aliwaambia wachawi, Bwana mimi nitawapa mwanangu. Wakala.
Walipokula, sasa leo wewe umeokoka, ukaokoka kabla ukiwa na deni, ndio vita ulionao, ndio maana unakimbizwa. Hautakiwe kurelax useme mimi ni Mkristo wa kawaida, unatakiwa kuwa Mkristo wa kushindana. Sikiliza nikwambie kisa cha ajabu. Sikiliza vizuri. Mtu mmoja alikuwa anaumwa tumbo la uzazi. Tumbo la uzazi linamuuma sana. Kila akitunga mimba, mimba zinaharibika. Anapitisha miaka miwili, mitatu, minne bila kutunga mimba. Ikitokea ametunga mimba, mimba zinaharibika. Tukaamua kumwombea huyo mtu. Tulipomwombea, Mungu akaniambia jambo la ajabu kweli. Mungu akaniambia tumbo lake huyu halipo, liko mahali fulani linatumika. Unajua shetani hana cha kwake kabisa. Yeye huchukua vya Mungu anavitumia kwa ajili ya makusudi yake. Tumbo lake linatumika mahali. Nikawa najiuliza namna gani tumbo lake linaweza kutumika. Wachawi, nikuulize jambo kwa mfano. Nikuulize jambo. Duniani watu wanaongezeka. Mpaka leo dunia inaelekea watu bilioni 7. Bilioni 7. Lakini majini, mapepo yako mengi kiasi kwamba kila mtu anaweza kuwa nayo 50 50, kila mtu. Hata kama mngeongezeka bilioni 300 dunia, kila mtu anaweza kuwa na 100 100 na yakabaki mengine. Unaweza kujiuliza hivi sasa, kwa sababu zamani dunia ilikuwa na watu wachache, dunia ilikuwa na watu bilioni 1. Sasa si watu wameongezeka, mashetani na yenyewe yamepungua. Wachawi wana uwezo wa kutengeneza mashetani mengine. Kuna majini ya kutengeneza, kuna mashetani ya kutengeneza. Kuna namna kabisa ambayo wanachukua tumbo la mtu wanalitumia kunuizia kuzaa mashetani, kutengeneza mashetani. Ndiyo maana ukiona jini, kuna jini la kutengeneza na jini original. Jini la kutengeneza halijui Mungu wala nini, lenyewe linajua limetengenezwa tu, halijui lolote chochote. Kwa hiyo kuna mtu anachukua tumbo la mtu la uzazi, tumbo hilo wanalitumia kwenye ulimwengu wa giza, wanalitumia kuzalishia mashetani, kutengenezea mashetani, wananuizia uzao wa kishetani. Mwingine jamani, wamechukua uso wangu. Kwa hiyo huyo mtu ambaye tumbo lake limechukuliwa anakuwa hazai. Akizaa na matatizo, mara uzazi umekuwa hivi, mara uzazi umekuwa, sio kwamba hazai, tumbo lako linazaa mahali. Kuna watoto mahali wa kishetani, wa kijini. Mwingine uso, kwamba uso wangu jamani, mimi unaniwasha sana, una matatizo jamani, nasikia vitu vinatembea usoni. Kumbe sio kwamba kuna vitu vinatembea usoni, uso umeshachukuliwa unatumika mahali kwa ajili ya shughuli za watu. Wengine moyo, kuna mtu ana moyo mzuri, moyo wa ukarimu, moyo wa wema, wanachukua wanatumia mahali. Mwingine masikio, masikio yake yamebarikiwa kusikia vitu vya ajabu, wanatumia mahali, yanatumia kwa shughuli zao kabisa. Kwa hiyo shetani hana cha kwake, anazungusha kile kile cha Bwana ili akitumie kwa ajili ya matumizi yake. Na ili afanye hivyo lazima apate nguvu za kufanya. Anayemtia nguvu shetani ni binadamu. Binadamu wote kwa pamoja tukiamua tumgomee shetani, tugome wote, hana lake. Ndiyo maana Biblia inasema wanadamu walimtia unajisi. Yaani wanadamu kwenye kitabu cha Ezekieli, wanadamu ndio walimtia unajisi. Wanampa kiburi wanapomwabudu, anawadanganya wamwabudu, lakini wanadamu wakigoma hana lake, anabaki ni pepo tu, mapepo. Lakini anapenda awe ni mtu, aabudiwe, asujudiwe. Ndio maana anawafanya watu wawe, anatengeneza watu kiu ya kunywa damu, kiu, ili ushetani uimarike. Hebu tutasimama leo, tutaombea jambo fulani. Hili jambo la muhimu sana.
Leo tutampiga mtu yeyote kwenye ukoo wako au kwenye familia yako ambaye ni mchawi. Tutampiga. Sasa hapo wakati naomba uwe makini sasa, tukiwa tunashambulia ujue unachoshambulia. Kama anakulipia ada ya shule, basi sije ukasema mchungaji naomba tena mnisaidie mlipie ada ya shule. Shambulia kwenye familia, kwa sababu kwenye familia ndiyo mtu anaweza kukuangamiza kirahisi zaidi ndani ya familia. Tunataka tushambulie. Amen, amen. Hebu sasa naomba kila mtu asimame sasa. Sasa kabla ya kuendelea, napenda kusikia sifa inamwendea Bwana. Sifa ya ajabu inamwendea Bwana. Baadaye tutakwenda moja kwa moja, na kama wewe ni mgonjwa au una taabu yoyote utafunguliwa mara moja katika jina la Yesu. Basi nimkaribishe Flora. Flora atupe wimbo. Flora, karibu. Hebu tumpigie Flora makofi makubwa.
Haleluya! Sijasikia bado. Haleluya! Usichoke kutenda mema. Bwana anakwenda kufanya njia katika maisha yako. Maana yeye anafanya njia wakati wote. Kila siku anafanya njia, si ndio? Haijalishi umeomba sana, umelia sana, umechoka sana, yeye anajibu kwa wakati. Wakati ambapo umechoka na hautegemei, jawabu lako ndio linapofika. Haleluya! Na leo Bwana anakwenda kufanya njia. Kama hakufanya jana, leo ni siku yako. Haleluya! Tutaimba wote, fanya njia Bwana tena. Hey, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Yeah. Oh, yeah.
Awabariki sana. Haleluya!
Tumpe mwingine, si ndio?
Tuimbe wimbo gani sasa? Hem, chagua. Adui yako.
Asubuhi kuna nini? Asubuhi, mchana, Mungu ni mwema.
Sasa umeitaka hiyo nyimbo ya asubuhi, mbona mimi nasikia sauti haujaipiga ile yenyewe kabisa? Tutoe zile vocals zenyewe kabisa.
Asubuhi, mchana, Mungu ni mwema. Asubuhi, mchana, Mungu ni mwema Baba. Piga kelele kwa Yesu, haleluya! Woo! Aha. Twende sasa. Asubuhi, mchana, Mungu ni mwema. Oh. Ninauona uweza wako, milima ilivyoipamba dunia, mimea umetuumba kwa mfano wako, umetutofautisha na viumbe vingine. Unastahili sifa na heshima, utukufu.
Tunataka kushambulia mchawi ndani ya familia, ambaye mimi ninavyoona wewe unayenisikia, shida ulionayo kabla hujaokoka ulitakiwa ulikuwa umeshatolewa tayari.
Sasa wale walioambiwa wakuue wewe wanakukimbiza usiku na mchana ingawa umeokoka ndani ya familia. Amen, amen. Lakini kabla hatujampiga mchawi, mchawi ni hatari sana. Huwezi kumpiga mchawi kama wewe huna Yesu. Kama huna Yesu, ukimpiga mchawi anakushughulikia vibaya mno. Tunapoomba tunasema kwa jina la Yesu nafyeka mchawi aliye kwenye familia yangu. Kama kuna mtu unamshakia, mtaje kwa jina. Unasikia eh? Mtaje kwa jina. Ukimtaja kwa jina, kombola lako linakuwa la moja kwa moja. Sio kombola ambalo linatua mahali kulipuka baadaye likate watu wengine wasiotakiwa. Unamtaja jina, unaanza kabisa katika jina la Yesu, shangazi Sami, na kupiga kwa jina la Yesu. Kama unamjua. Kuna wakati moyo wako unakwambia kabisa, lakini fulani sio mtu mzuri, lakini sina hakika, siwezi kumsema mbele ya watu. Moyo wako unavyosema ndio hivyo hivyo. Unaanza unamtaja jina kabisa, katika jina la Yesu, shangazi Asha, na kufyeka kwa jina la Yesu, na kukata miguu. Utashangaa unamtaja jina kabisa, kama unajua huyu ndiye aliyenifunga bila shaka, huyu ndiye aliyeniletea utasa, huyu ndiye aliyeniletea balaa, unamtaja. Lakini kama unamtaja alafu naomba, kuna mdogo wako yuko pembeni pale. Ndio maana umuhimu wa kuomba huku unatembea, kwa sababu mdogo wako atasikia pale, ataenda kumwambia shangazi nani, Jonita alipokuwa naomba amekufyeka wewe. Wewe uombe ukiwa unatembea, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, shangazi bibi Hadija, na kufyeka kwa jina la Yesu. Ukimfyeka amefyekwa hasa. Amen, amen. Tuko tayari kupigana. Huyo amekopa. Sikiliza vizuri, alikopa. Kabla hujaokoka alikukopea wewe, amekopa. Sasa wale aliowalia vitu vyao wanakukimbiza wewe mchana na usiku, usizae, usiolewe, usifanikiwe, usisafiri. Wewe ulishaona mambo ya namna hiyo lini? Wewe wenzako wanafanikiwa, wewe hapana. Wadogo zako wanaolewa, wewe hapana. Mliokuwa nao kijijini wote wana waume wana watoto, wewe hapana. Wenzako wana biashara, wewe hapana. Wenzako wanasafiri, wewe hapana. Wenzako wanapenda, wewe hapana. Lazima ukatae. Namna ya kuomba. Kwa hiyo kama hujaokoka, lakini kwa mtu ambaye hujaokoka, utakapompiga shetani na hujaokoka, au umerudi nyuma ukawapiga wachawi, unaliwa mara moja. Kwa hiyo cha kwanza lazima uokoke, umpokee Yesu, useme Bwana Yesu, nataka kupigana vita, mimi sijaokoka, huwa nakwenda kanisani tu, lakini ukweli wenyewe sijaokoka, nataka niokoke. Nimegundua kabisa bila shaka kulishwa chakula, kunyolewa nywele kwenye ndoto, naona kabisa kuna mtu aliyekopa vitu vya watu mahali, ndiyo maana ya shida nilionayo, lakini nataka nimshambulie, lakini siwezi kumshambulia bila ya kuwa na Yesu. Uokoke kwanza. Ukiokoka kwanza, nitakuombea, utaweza kumshambulia shetani vizuri sana. Lakini kabla hujaokoka huwezi kumshambulia shetani. Kwa hiyo namuomba mtu ambaye hujaokoka, kama hujaokoka nikusaidie uokoke mara moja, ili tuweze kumshambulia shetani kwa pamoja. Mtu ambaye hajaokoka, hebu njoo mbele hapa nikuombee uokoke. Njoo mbele ya kuwahiwahi, haraka haraka, kimbia. Mtu ambaye hujaokoka unasema mimi nataka niokoke. Huwa nakwenda kanisani tu mara nyingi, nimehudhuria kwenye maombi mengi, lakini ukweli sijaamua kuokoka. Mimi nataka niokoke Bwana, na mimi niwe na uwezo wa kumshambulia shetani. Kimbia mbele mara moja. Tumpigie makofi makubwa akiwa anakuja. Njoo. Nataka nikuombee uokoke kwanza wewe. Kimbia. Unasema mimi Bwana kwa kweli huwa nakuja tu kwenye maombi, lakini sijaokoka. Nataka niokoke kabisa, ili na mimi niwe na uwezo wa kumshambulia shetani. Na mimi nitakusaidia uokoke na jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Narudi, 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 narudi kutoka mbali, Kuja mbele, naomba unisikilize. Wachawi wapo na kulogwa kupo, na unapokuwa huna Yesu kwao ni kazi rahisi sana. Ndiyo maana unaweza kuwa una maisha magumu na hujui kwa nini una maisha magumu ulionayo. Kuna watu mahali wanasababisha uwe na maisha ulionayo. There are some people somewhere who are causing the troubles you have. Na huwezi kuwaepuka kwa kwenda hospitali, unawaepuka kwa kumpokea Yesu. Yesu anapoingia ndani ya moyo wako anakupa uwezo wa kuwashinda. Na sasa mimi nitakuombea ili Yesu aingie ndani ya moyo wako. Yesu anapoingia ndani ya moyo wako unakuwa na uwezo wa kusema maneno na ikawa. Hebu sasa inua mikono yako miwili juu, ufumbe macho yako, halafu useme maneno haya kutoka ndani ya moyo wako. Hebu sema maneno haya. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, nimelisikia neno lako leo, ninatubu dhambi zangu zote kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozijua kwa damu ya Yesu. Na leo ufute jina langu kwenye kitabu cha mauti, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yangu. Nakupenda Bwana Yesu. Karibu Bwana Yesu. Kuanzia leo unisamehe dhambi zangu zote nilizofanya bila kujua kwa damu ya Yesu. Nipokee Yesu, ingia ndani ya moyo wangu, nipe amani, nipe ushindi, niondolee hofu ya kifo iliyonipata kwa jina la Yesu. Karibu Bwana Yesu. Amen. Vizuri sana. Sasa tuwapigie makofi makubwa. Ulipoomba hiyo sala umepata mambo matano. You have 5 things. Jambo la kwanza, dhambi zako zimesamehewa. Tumpigie Bwana makofi kwa sababu hiyo. Dhambi zako zimesamehewa. Mungu amekusamehe. Na mimi siku moja nilimwomba Mungu hivi hivi kama ulivyoomba wewe, Mungu akanisamehe dhambi zangu. Jambo la pili, umekuwa mtoto wa Mungu. Umekuwa mwana wa Mungu. Kuanzia leo wewe ni mtoto wa Mungu. Jambo la tatu, umepokea ulinzi wa Mungu, God's protection. Mungu atakulinda kinyume na wachawi, kinyume na waganga, kinyume na majini, kinyume na mapepo, kinyume na mizimu. Mungu atakulinda. Na jambo la nne, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima mbinguni. Ukifa leo unakwenda mbinguni. Jambo la tano, jina lako limefutwa kwenye kitabu cha mauti. Haulogwi tena, haufi tena kwa sababu ya kulogwa na wachawi, kwa jina la Yesu. Hicho ni kitu cha maana sana. Sasa kuna mambo ya kufanya. Ukiamua kumpokea Yesu alafu ukaishia hapo hapo, utaendelea na matatizo yale yale. Unapoamua kumfata Yesu, unaanza kujifunza. Bwana Yesu, nifundishe, niongoze. Ujifunze kuomba, ili kwamba wanapokuja wanakushambulia, unajifunza kuomba mwenyewe. Kwa hiyo lazima ujifunze kuomba, ukue. Najua unalo kanisa ambalo unasali, lakini nakushauri kwa siku hizi, endelea kuja ili tujifunze kuomba. Ujifunze kuomba, ujue kuomba, ujue kumwomba Mungu, ujue kujua wachawi, kujikinga nao, kujikinga na mashetani, kujikinga na mapepo. Utakapokomaa na kujijua sasa uko sawa, unaweza kuendelea na vitu vyako. Lakini sasa nakushauri sana ujifunze. Nataka nikuombee baraka. Hebu inua mikono yako juu nikuombee baraka. Katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu ambaye ameinua mikono yake. Kuna mtu mgonjwa, kuna mtu amelogwa, kuna mtu ana matatizo, kuna mtu ana majini, kuna mtu ametupiwa mapepo na amemhangaisha na kumsumbua. Ninaomba baraka yako Yesu iwe juu yake katika jina la Yesu. Ninaamuru watu wote waliotupiwa mashetani katika jina la Yesu. Ninaamuru kwa jina la Yesu mashetani wote, majini wote, mapepo wote, kama umetupiwa tumboni au usoni au kwenye akili au kwenye moyo au mahala popote, naamuru majini wote wasiwe na nguvu juu yako.
Na wafunga kwa jina la Yesu. Enyi majini, mashetani, toka kwa mtu huyu. Huna nguvu kuanzia leo. Balaa, mikosi, laana, kukataliwa, kuharibu mimba, kuzaa watoto waliokufa, kwa jina la Yesu. Mashetani uliokumbana nao katika maisha, Freemasons, kafara za damu, waliologwa, ndoto mbaya, kuanzia leo hazisikupate tena kwa jina la Yesu. Na wewe jini, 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 wewe kwa jina la Yesu toka, usikae kwake tena, na balaa za uso zote zihame kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Sasa leo tutajifunza kuomba. Sikiliza vizuri. Leo tutajifunza kuomba. Nitakufundisha namna ya awali ya kuomba. Sifu Bwana daima, sifu Bwana daima, sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu daima, sifu Bwana, sifu Bwana daima, sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana, sifu Bwana daima, sifu Bwana daima, sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu daima, sifu Bwana, sifu Bwana daima, sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu daima, sifu Bwana daima, sifu Bwana daima, sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu daima. Nataka sasa kwa dakika chache nikufundishe namna ya kuomba. Amen, amen. Nataka nikufundishe kwa dakika chache namna ya kuomba. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7 imeandikwa hivi: ombeni nanyi mtapewa. Je, Baba yenu aliye mbinguni hata wapa wale wamwombao? Unaona, kwenye Biblia inasema ombeni mtapewa. Kwa hiyo ili upewe lazima uombe. Sasa unaombaje? Unaomba kwa jina la Yesu. Yohana sura ya 14 na mstari wa 13 inasema hivi: nanyi mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Unaona? Kwa hiyo kumbe Mungu anataka tumuombe neno lolote kwa jina la Yesu. Tukimwomba anafanya. Yohana sura ya 14 na mstari wa 14 inasema hivi: nanyi mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitafanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kumbe tukiomba neno kwa jina la Yesu, Mungu anafanya. Sasa tunaombaje kwa jina la Yesu? Unaomba, Baba Mungu, ninaomba katika jina la Yesu. Ndivyo tunavyoomba.
Of course tumezoea kuomba sala. Tuna sala mbalimbali ambazo huwa tunatumia kwenye maombi. Kwa mfano, Salamu Maria. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni sala nzuri. Tatizo lake haujafyeka pale, hujaomba kwa jina la Yesu. Kuomba tunaambiwa omba katika jina la Yesu. Kwa hiyo unapoomba unaomba, Baba Mungu, katika jina la Yesu ninamfyeka au ninamwangamiza mchawi kwenye familia yangu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kila unapoomba lazima useme kwa jina la Yesu. Kwenye kitabu cha Yakobo imeandikwa, hamnavyo kwa sababu hamuombi. Unaona? Kwa hiyo lazima uombe katika jina la Yesu. Unasema katika jina la Yesu. Unakumbuka vizuri Paulo kwenye Matendo ya Mitume sura ya 16, Paulo akakutana na kijakazi mmoja aliyekuwa anatumia uganga. Akamwambia pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu mtoke mtu huyu. Pepo akatoka kwa jina la Yesu. Na unapoona matatizo yoyote kwenye nyumba yako, sala zetu ni nzuri, lakini ukifata sala huwezi kuomba hitaji lako. Kwa mfano, hebu nisikilize. Unaona kabisa usiku ndani ya nyumba kuna vitu vinatembea. Unaona kabisa usiku wa leo sio mzuri. Unaanza kuomba kwa mfano, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, falme wako uje. Humo hujawafyeka wachawi wale, hujawaangamiza. Umemwambia tu Baba yuko mbinguni, jina lake litukuzwe. Lakini unatakiwa uombe kwa jina la Yesu. Unasema kabisa katika jina la Yesu, wewe unayetembea juu ya ukuta, ninakuangamiza kwa jina la Yesu. Ukisema hivyo anateketea saa ile ile. Unapoona jambo lolote, mtu mshirikina anakuambia nitakuua, mwambie sifi kwa jina la Yesu. Unaomba katika jina la Yesu. Sala zingine ni nzuri, lakini sasa haziwezi kusaidia. Na sadiki kwa Mungu Baba, utapoteza muda. Tumia jina la Yesu. Jina la Yesu ndio lina nguvu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Unaposema kwa jina la Yesu, jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Unaposema linatenda kazi. It is the name above all names. It works when you say it. Kwa mfano, nikupe mfano mzuri. Uko ndani ya gari na gari inataka kupata ajali. Kumbe kuna wachawi au kuna mashetani wanataka gari ile ianguke. Inayumba yumba, na wewe unaanza salamu Maria, umejaa neema, mpaka uje umalize salamu Maria, mpaka uje umalize Baba yetu uliye mbinguni, mpaka uje umalize na sadiki kwa Mungu Baba, mpaka uje umalize bismillahir rahmanir rahim. Imechukua muda mrefu sana. Wewe sema tu katika jina la Yesu. Kama kulikuwa na ajali inasimama pale pale. Kama kulikuwa na mashetani au magonjwa yanasimama pale pale. Kama kulikuwa na mtu anataka kuchukua mtu msukule, anaacha pale pale. Hata unapoombea mgonjwa sema tu katika jina la Yesu, naamuru uwe mzima kwa jina la Yesu, naamuru uwe mzima kwa jina la Yesu. Yoyote unayoyasema kwa jina la Yesu yanatendeka. Hata kama ukisema na kufyeka kwa jina la Yesu, amefyekwa. Ukisema na kuponda kwa jina la Yesu, amepondwa. Ukisema na kuteketeza kwa jina la Yesu, ameteketea. Ukisema na kuangamiza kwa jina la Yesu, anaangamia. Ukisema kwa jina la Yesu kuanzia leo sitaharibu mimba tena, kwa jina la Yesu kuanzia leo ukininyesha sumu sifi, ni kwa jina la Yesu. Kwa hiyo sasa unapokuwa unaomba, unaomba kwa jina la Yesu. Hata kama umeokoka leo, unasema kwa jina la Yesu nafyeka mchawi wa kwenye familia yangu kwa jina la Yesu. Kama unamjua jina, unamtaja kabisa, ewe Farida, kwa jina la Yesu ninakufyeka kwa jina la Yesu, kuanzia leo nakutia upofu. Unayoyasema yanampata. Sasa usiseme kwa kukurupuka. Unaweza kumfyeka baadaye ukasikia msiba. Unaweza kumponda ukasikia msiba.
Na useme kabisa, inawezekana kwenye maisha yangu kuna mtu aliyenikopea vitu, amekopa chakula, amekopa nyama, amekopa chochote na wachawi wenzake, akanitoa mimi. Na amuru kuanzia leo, aliyenikopea nyama au chakula namfyeka kwa jina la Yesu. Au kuna mtu ananilisha chakula kwenye ndoto na kufyeka kwa jina la Yesu na kuteketeza. Wewe unaposema maneno hayo yanakuwa vile vile kama unavyosema. Amen, amen. Simama sasa ili tuombe. Wakati wa kuomba, usiombe tu umesimama mahali. Yule aliye jirani yako anaweza kusikiliza maombi yako, kwa sababu unaweza kuwa unamfyeka yule uliye karibu na yeye, kwa sababu inawezekana ni mchawi